Yesu anaweza.
Wapendwa, karibu katika ibada hii ya siku ya Bwana ya pili kabla ya Majilio. Ianze kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 126 tunasikilizana. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama warukao ndoto. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Mtu na chakula chake ya kilio, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atafunika kelele za furaha aichukuapo majani yake. Amen. Tukae.
Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tujue wewe, mioyo ikupende wewe, na sauti ziimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie.
Mche tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi wenye dhambi, hivyo basi tumngamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi. Ungamo la kwanza. Mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nimetubu dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa tusimame antiphon na zaburi yetu ya leo, ukurasa 293, kitabu kipya na kile kikubwa 397, Zaburi ya siku ya hukumu. Tazama Bwana mtawala amekuja. E Bwana, unichunguza na kunijua. Umetembea kwenda kwangu na kulala kwangu. Maana hamna neno mwilini mwangu. Umenizingira mchana tena. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Niende wapi nisiepuke na roho yako?
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Aya ya siku, siku ya Bwana ya pili kabla ya Majilio yasema hivi: imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Tuombe. Ee Mungu, uamshe na kuongoza mioyo na nia zetu kwa Roho wako siku zote, ili sisi tukumbuke mwisho wa yote na hukumu yako, tuishi maisha ya kukesha na kuomba na kupata kukaa pamoja nawe daima. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Kanisa tukae.
Kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 24 aya 36 hadi 41. Habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala Mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Hili ndilo neno la Bwana. Na sasa tukiwa tumesimama mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu ya Kikristo, imani ya kitume, imani inayotuunganisha na Wakristo wenzetu ulimwenguni. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akatoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo, umoja wa watakatifu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Twalipiwa deni, twalipiwa deni. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha, haleluya, haleluya, na asifiwe. Haleluya, haleluya, na asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha, haleluya, haleluya, na asifiwe. Haleluya, haleluya, na asifiwe. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, watawafuta machozi kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, watawafuta machozi kwa furaha. Tutakapofika katika mji ule, mji mtakatifu ambao ni wa Mungu, kiti cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Tutakapofika katika mji ule, mji mtakatifu ambao ni wa Mungu, kiti cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau.
Atawafuta machozi kwa furaha, washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya. Tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Nyimbo za furaha tutaziimba pale, tukipongezana, kupeana mikono, tukitabasamu tabasamu la hakika. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova, sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Nyimbo za furaha tutaziimba pale, tukipongezana, kupeana mikono, tukitabasamu tabasamu la hakika. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova, sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya. Tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha.
KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, sanduku la posta 929 Moshi. Matangazo ya usharika siku ya Bwana ya pili kabla ya Majilio, tarehe 13 mwezi wa 11 2022. Bwana alipowaregeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Zaburi 126 mstari ni wa kwanza. Karibuni Wakristo wote Leo. Bwana bariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na saa 4 kanisa kuu. Tangazo la pili. Leo Wakristo wa kanisa kuu watamshika mkono mwinjilisti Hamson Ngowi aliyefanya mazoezi ya muziki hapa kwetu. Tangazo la tatu. Leo tutawapokea wageni kutoka kitengo cha BCC Diocese katika ibada ya kanisa kuu. Lengo ni kuendelea kuhamasisha kuhusu kazi za programu ya BCC na kualika washarika kuwa marafiki wa BCC.
Mpaka kufikia mwisho wa wiki hii kama kiasi cha milioni 11 kimeshapatikana. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hatua hiyo, lakini tunaendelea kuwaomba washarika kila mmoja, jinsi tulivyochukua zile fomu, tuone kwamba tunazirejesha. Lengo ni ile nyumba ikamilike mwaka huu. Mwaka umekaribia kufikia mwisho, kwa hiyo tunaomba sana wewe ambaye ulichukua fomu kwa ajili ya kazi ile, endelea kuirejesha. Wewe ambaye hukufanya hivyo, bado nafasi ipo, guswa kufanya chochote kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaoishi mazingira yale ya vituoni.
Kwa niaba ya uongozi wa BCC leo tumefika kipekee kuleta neno la shukrani kwa jinsi ambavyo mmeshiriki nasi katika huduma hii, na tumefika na vijana na wenyewe wana neno la shukrani ambalo wanatamani wawaachie, lakini kwa sababu ya muda naomba nitasoma neno hili ili niwaruhusu wao waweze kufika na kuwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Dayosisi ya Kaskazini, Building a Caring Community. Neno la shukrani kutoka kwenye kitengo cha kuhudumia watoto na vijana wenye ulemavu wa akili, yani BCC. Neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kutoka Galatia mlango wa 6 mstari ule wa 9. BCC ni kitengo kilichopo chini ya idara ya diakonia ya Dayosisi ya Kaskazini kinachohudumia watoto na vijana wenye ulemavu wa akili wakishirikiana na sharika za manispaa. BCC ilianzishwa mwaka 2007 na imekuwa ikitoa huduma kwa watoto na vijana zaidi ya 200 wenye ulemavu wa akili kama ifuatavyo: mazoezi tiba, kuwapatia watoto na vijana vifaa saidizi, vipimo, matibabu na dawa, elimu rahisi, ufundi rahisi kwa vijana. Hadi kufikia sasa BCC ina miaka 15 toka ianzishwe, na tunamshukuru Mungu ametenda mambo makuu kupitia huduma hii, yakiwemo vijana 24 kuhitimu, baadhi ya watoto waliokuwa hawatembei wala kusimama sasa wanatembea, na vijana 5 wameajiriwa, na wako baadhi ya watoto wamefunguka na kujiunga na shule za kawaida za msingi. Uongozi wa BCC unawashukuru washirika wote kwa jinsi mlivyoendelea kujitoa kuwezesha huduma hii kwa watoto na vijana wenye ulemavu wa akili inayoratibiwa kwa kushirikiana na sharika za manispaa. Kwa mwaka jana 2021, kwa usharika wa Moshi mjini tulifanikiwa kupata marafiki 342 walioahidi kuchangia kiasi cha shilingi milioni 18,374,800 kila mwaka. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12, yaani mwaka jana, tulikuwa tumepokea kiasi cha shilingi milioni 9,804,900. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kiasi tulichopokea kimewezesha watoto kuendelea kuhudumiwa, hivyo huduma isingewezekana bila sadaka mlizozitoa. Kwa mwaka huu 2022 mpaka kufikia mwezi Oktoba, tayari tumeshapokea kiasi cha shilingi milioni 8,900,898. Mungu wa mbinguni awabariki na kujibu kila hitaji la mioyo yenu. Kadiri mlivyomtendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mathayo 25 mstari wa 40b. Aidha, usharika wetu wa Moshi mjini tunamtukuza Mungu kwani Mungu kwa neema yake ametuwezesha kufungua kituo cha pili katika eneo la kanisa la zamani. Kituo hiki kinahudumia watoto wadogo, na kituo kilichoko Rau Inahudumia watoto, vijana wakubwa. Tunapenda kuwaomba washarika kipekee, marafiki wa BCC, kuendelea kuchangia huduma hii muhimu ya kidiakonia katika usharika wetu wa Moshi mjini, ili watoto hawa waendelee kuhudumiwa katika vituo vyetu. Na pia watoto wana mahitaji yafuatayo: vyakula, ikimaanisha mchele, mafuta, maharage, mahindi, sukari, ndizi na viazi, lakini pia sabuni, vifaa vya mazoezi kama vile puzzle, toys, viti mwendo, na pia watoto wanahitaji bima za afya. Kwa sasa tumeboresha utaratibu wa ukusanyaji wa michango ya BCC kupitia ofisi ya karani wa usharika, ambapo utapatiwa risiti yako muda huo huo. Tunapenda kuwajulisha na kualika marafiki wote wa BCC katika siku ya marafiki wa BCC, yani BCC Day, itakayofanyika tarehe 2 mwezi wa 12 katika usharika wa Moshi mjini kuanzia saa 10 jioni. Katika siku hiyo tutaonyesha kazi zinazofanywa na BCC na kushirikisha maendeleo na mipango ya BCC kwa mwaka 2023. Wote mnakaribishwa. BCC inaungana nanyi kumshukuru Mungu na kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tunafahamu kuwa kazi tunayoifanya ni ya Mungu mwenyewe, hivyo sifa na heshima zimrudie yeye peke yake. Mungu awatunze na kuwabariki na kuzibariki kazi za mikono yenu pamoja na nyumba zenu. Naomba kuwasilisha.
Asante, naomba tusogee vizuri kabisa. Ladies first. Asante wapendwa washarika walioko mbele yetu ni vijana wachache kati ya vijana wale 20 ambao wanahudumiwa katika kituo kimojawapo ambacho kiko pale Rau madukani. Na katika kuwafundisha vijana hao kulingana na uwezo wao tofauti, basi kila kijana ana njia yake ya kufundishwa, wanakuwa na ile individual education plan ambao ni mpango binafsi wa kila kijana. Kwa hiyo wengine wamefika kituoni, wengine walikuwa hawawezi kufanya chochote, lakini wamejifunza. Na kwa dakika chache naomba niwasikie kwa kupitia mwalimu Madam Shaeli hasa, naomba tafadhali tueleze, kila kijana anaweza akatamka jina lake na akasema kwa sasa anajifunza nini pale kituoni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyo unajifunza nini?
Anajifunza kupika na anaweza sasa hivi kutwanga vitunguu. Hawezi kusimama kwa muda mrefu, anahitaji kumsaidia.
Kwa hiyo yeye yuko kwenye kujifunza sasa kupika mapishi na anajifunza sasa kukata kitunguu. Inaweza ikachukua hata miezi mitatu minne, lakini atajifunza na atajua kukata kitunguu.
Jina lako?
Naitwa Derek.
Derek, unafanya nini?
Nafanya kazi ya kutengeneza shanga.
Anajifunza shanga na zitakuwa pale nje kwa ajili ya mauzo wa mama, karibuni tuwafundishe.
Na pia yeye kwa sasa anajifunza kutengeneza sabuni. Sabuni pia zipo, amesha master katika kutengeneza sabuni ya maji.
Jina lako?
Asante, anaitwa Anodi.
Kukata kuku.
Nakata kuku. Huyu ni mfugaji wa kuku, kwa hiyo anajifunza pia kukata kuku na tunauza.
Kwa hiyo anajifunza kuchinja, kukata kuku, anachinja kabisa na unapata akiwa vizuri.
Jina lako? Huyu anaitwa Glory, sio mwongeaji. Unajifunza nini? Unafanya nini? Anajifunza kupepeta.
Anajifunza kupepeta mchele, kwa hiyo sasa anajifunza kuandaa vya mapishi.
Huyu anaitwa Jacqueline, kama tunavyomuona, hawezi kuongea lakini anaweza kufanya usafi.
Lakini sasa anajifunza usafi wa mazingira.
Jina lako? Sema kwa nguvu. Anaitwa Salome. Unajifunza nini Salome?
Nyosha kapeti lako juu. Anajifunza kushona kapeti.
Anajifunza kushona kapeti na anaweza kushona makapeti ya aina mbalimbali na unaweza ukanunua kwa shilingi 5,000.
Unaitwa nani? Na sauti ya uongozi.
Victor
Vita, unajifunza nini? Anajifunza kushona kapeti, pia anashona nguo kwa sasa.
Na sasa anajifunza kushona nguo, sasa amesha kuweza kukata na kupinda kamba. Kwa hiyo kama una kamba unataka kupinda, karibu mafundi tunao.
Jina lako? Ebeneza Karo, unajifunza nini? Anajifunza upishi, anaweza kukwangua karoti pia.
Beruth James Masai. Beruth James Masai.
Eric, unajifunza nini?
Kulima.
Unalima nini?
Tuta.
Vita, umeongeza nini?
Mboga.
Mboga gani?
Kwa Kiingereza hiyo okay, sawa, Chinese, Leshu na kila kitu. Wapendwa wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana wanajifunza na wanaonyesha jitihada katika kufanya kazi hizo, na baada ya muda wakishamaliza, basi ajira kwao imekuwa ngumu, lakini kwa mshukuru Mungu kuna baadhi kama watatu sasa hivi wako kwenye ajira. Mmoja anafanya usafi katika usharika wa Pasua, wa pili yuko usharika wa Kuala, mwingine yuko Bonito Plus Limited, na mwingine amejiajiri katika ushonaji wa viatu. Lakini zaidi ya yote, hawa watu wa Mungu wapendwa katika Kristo, Mungu ameweka kipawa kwa kipekee ndani yao. Kutokana na muda tuwezi kueleza, lakini tukipata wakati mwingine, basi Mungu akitupa nafasi wakati mwingine tutaeleza. Lakini wakati tunakuja mahali hapa, tukasema tunakuja kwenye marafiki wa BCC. Hawa vijana walisema tutapeleka zawadi kwa mheshimiwa. Sasa nikajiuliza ni zawadi gani? Akasema kama usiogope, nina zawadi. Nikamwambia sawa, twende. Sasa wakati naongea naye akaniambia nina zawadi, nataka nifanye maombi kwa ajili ya mchungaji na pia nifanye maombi kwa ajili ya washirika hapa Moshi mjini, lakini nifanye maombi kwa ajili ya marafiki wa BCC. Kwa hiyo kwa dakika chache nikaribishe nabii ili aweze kufanya sala fupi kwa ajili ya Wakristo waliokuwa hapa, kwa ajili ya mchungaji na kwa ajili ya usharika mzima. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa imani tupokee. Naona ana kigugumizi kidogo, kwa hiyo usikupe shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumheshimu Mungu tusimame.
Adobe Mbuke mamako Baba Baba ibariki badilika wote yapate mapya mapya akalita wepo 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 ibariki malimote yapate mapya ibariki mchungaji yapate mapya mapya jina tu. Amen.
Makofi. Barikiwa sana tumaini umepata upako wa kinabii. Karibu kaka Kaya kwa kumalizia.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mimi nichukue muda mfupi sana kama ambavyo wenzangu wameshatangulia kusema na kuwasilisha yale ambayo vijana wameweza kuonyesha. Niseme tu tunawashukuru kwa ushiriki wenu, lakini kama ambavyo tumesikia, huduma hii ni huduma ambayo tumefanya kwenye eneo la manispaa ya Moshi kwa miaka 15, na niseme tu tuna mikakati kidayosisi sasa kwamba hiki ambacho tumekifanya na tumepata uzoefu wa kutosha, tunataka kisogee katika maeneo mengine ya dayosisi. Kwa hiyo tuna mikakati kuanzia mwaka kesho kusogea kule Hai na kwenda Karatu na Kilimanjaro Mashariki ili tuweze kuenea kwenye maeneo yote ya dayosisi.
Kwa hiyo tunahitaji sana ushirika na ushirikiano wa washirika wetu katika dayosisi katika kusaidia huduma hii. Ni huduma ya diakonia, na kama neno nilivyowaambia, kadri mnavyomtendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Kwa hiyo tunapofanya kwa ajili ya hawa, na tunajua huduma ya diakonia ni pana, ina makundi mbalimbali, kuna yatima, kuna makundi mengi, kuna wazee, kuna makundi mengi ambayo yanaguswa na huduma ya diakonia. Lakini makundi kama hili ni kundi ambalo wakati mwingine ni rahisi sana kusahaulika na kuonekana kama vile hawawezi chochote, lakini wameonyesha uwezo wao na vipawa vyao vile wanavyoweza kufanya, na wengine kama mlivyosikia wameweza kuajiriwa. Kwa hiyo ni huduma ambayo tunahitaji kuifanya pamoja kama kanisa la Mungu. Na niwaambie, diakonia si huduma ya ziada katika kanisa, ni huduma muhimu na ni nguzo mojawapo katika nguzo tatu za kanisa. Tukihubiri Injili ni nguzo moja, lakini tukiwa na maisha ya ushirika kama tunavyokaa hapa kama washirika ni huduma, ni ofisi moja au huduma mojawapo muhimu, maisha yale ya pamoja, fellowship. Lakini diakonia ni huduma ya tatu. Tunasema kerigma, koinonia na diakonia. Haya mambo ni muhimu katika kanisa ili kanisa liweze kujitambulisha vizuri katika jamii. Kwa hiyo niombe kwamba tunapofanya chochote kwa ajili ya makundi haya, tujue tunafanya sehemu ile muhimu ya nguzo ile ya tatu ambayo kanisa lazima lifanye ili kanisa liweze kujitambulisha vizuri katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwatia moyo kuendelea kushirikiana. Niombe tutakapokuwepo kwa mchungaji atakapotupa nafasi, tunazo fomu kwa ajili ya marafiki wa BCC. Najua kuna ambao tayari wako hapa, tumeshafahamu kuna zaidi ya 300, lakini endelee kualika. Tuko washirika wengi sana hapa. Niombe ujisikie huru kuchukua fomu na kuwa sehemu ya marafiki wa huduma hii. Uchangie kwa kile kiwango ambacho Mungu atakuwezesha kuchangia, chochote kuanzia shilingi 5,000 kuendelea. Mungu akuwezeshe uchangie kiwango chochote Mungu atakachokuwezesha kufanya kwa mwaka kwa ajili ya watoto hawa. Tafadhali hebu guswa na mfanye huduma hii pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini endelee pia kuhimiza kwamba ile siku ya tarehe 2 kama ilivyotajwa, tumekusudia kuwa na siku ya marafiki, na tumesema tuadhimishe hapa kwenye ushirika wa Moshi mjini ambao ni kati ya shirika zile ambazo ziko manispaa, na kanisa hili, shirika hili, ushirika huu ni shirika za mwanzo kabisa zilizoanza huduma hii. Kwa hiyo tunategemea kukusanyika hapa jioni kuanzia saa 10, saa 9:30 mpaka kuendelea, na tutakuwa hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo ya marafiki. Kwa hiyo niwaombe marafiki wa ushirika huu, wale marafiki 300 na nyinyi ndio wenyeji wa hao wengine, maana watatoka shirika zote za manispaa na washirika wote tunaalikwa. Siku hiyo tunategemea iwe ni siku ya kipekee ambayo pia tutaalika na wenzetu wa habari waone kazi ambazo zinafanyika kwa huduma hii. Niwakaribishe sana kushirikiana pamoja nasi katika siku hiyo. Mungu awabariki na Mungu awabariki utumishi wenu. Msione kupungukiwa, bali baraka za Mungu ziwatafute popote mliko. Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuwashukuru wote waliosimama hapa na kueleza habari ya BCC, viongozi wetu na vijana wetu. Naomba tena tuwapongeze kwa mazito matatu. Washarika mmesikia, basi wale ambao bado hawajawa marafiki wa BCC, nafasi itatolewa. Tunaomba wakati ule unapofika kuleta shukrani yako kwa Mungu, utapokea fomu ile ya BCC, ya kuwa rafiki wa BCC, na ukiweza kuijaza na kuirejesha pale nje ni jambo jema. Lakini kama itashindikana kwamba unataka ukatafakari zaidi na familia au na watoto, bado inaruhusiwa pia, lakini jambo la msingi kuirejesha katika usharika, ofisi ya usharika, ama mpe mzee wako wa jumuiya ama kiongozi wa jumuiya, itafika na itapelekwa mahali panapohusika. Karibuni sana tushirikiane katika mambo haya. Sasa wakati huu tujiandae kwa neno la Mungu na tutaimba 535.
Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu, na kipekee Mungu wetu tunasema asante kwa ajili ya siku hii njema uliyopata machoni pako. Tumefika Mungu kuabudu wewe, tulihimidi jina lako, tukutukuze na hata kusikia kutoka kwako. Asante kwa ujumbe huu ulioandaa kwa ajili yetu. Tunakushukuru Mungu wetu wakati huu tunaposikia sasa na kutafakari, ukawe baraka maishani mwetu. Amen. Neno la Mungu tumepewa kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 9. Waraka kwa Warumi sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 9, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumuye, huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu yao wafanyao hayo. Wewe binadamu uwahukumie wale wafanyao hayo na kutenda yayo hayo mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Au udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Bali kwa kadiri ya hukumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina wasioitii kweli, bali wakubalio dhuluma, watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Amen. Tukae. Wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya pili kabla ya Majilio. Ni kama tunafikia mwisho wa mwaka wa kanisa. Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya mwisho wa mwaka wa kanisa, na Mungu akipenda, ile Jumapili ya mwisho wa mwezi tutaanza majira mapya ya kanisa na mwaka mpya wa kanisa, majira ya Advent ama Majilio. Na katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tunatafakari habari za mambo yajayo, habari za ulimwengu ujao. Tulianza hivyo kwa majuma mawili yaliyopita kwa habari ya watakatifu pia, mambo ya mbinguni, tuna habari ya hukumu ya mwisho, na wiki ijayo tunamalizia na habari ya uzima wa ulimwengu ujao. Katika majira haya na kipekee kwa wiki hili tumeambiwa tujiandae kwa hukumu ya mwisho. Tujiandae kwa hukumu ya mwisho. Kwa habari ya hukumu ni neno ambalo tunalitumia sana katika maisha yetu ya siku kwa siku. Hukumu, hukumu, na kipekee sana wale ambao wanafika mahakamani ama wanafanya kazi mazingira yale, neno hili ni la kawaida sana katika maisha yao siku kwa siku. Mara nyingi hukumu inatolewa na mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye nafasi, mtu aliyepewa nafasi ndiye anatoa hukumu. Na hukumu inaweza ikawa ya baraka ama isiyo ya baraka, ikaleta furaha ama ikaleta huzuni, ikaleta kukata tamaa ama ikaleta matumaini. Na sisi ambao mara nyingi tunapata nafasi ya kukaa na mahabusu kule gerezani, kuna wale ambao wakati kesi inaendelea, akiangalia mwenendo, ana matumaini kabisa kwamba mambo yanakwenda vizuri na anatamani siku ifike hukumu itolewe, maana anajua atatoka. Na kuna mwingine anapoangalia mwenendo wa kesi anakata tamaa na kuona kwamba angalau hiyo siku ya hukumu ichelewe, maana haina picha nzuri kwake. Kwa hiyo hukumu wakati wote Ina sura mbili. Lakini leo tunaambiwa tujiandae kwa hukumu ya mwisho. Na sisi Wakristo tunajua hilo kwamba ipo hukumu ya mwisho na tunapaswa kujiandaa. Kwa Mkristo aliyesimama imara hawezi kuogopa juu ya hukumu ya mwisho, maana kwake itakuwa ni jambo jema, jambo la heri, anatamani ifike. Lakini kwa Mkristo ambaye hajajiandaa, kwake ni jambo lisilo la heri, lisilo na baraka, hana mashaka. Kwa hiyo mkazo mkubwa, tujiandae kwa hukumu ya mwisho. Lakini pamoja na mkazo huu, katika kifungu hiki ambacho tumepewa, yako mambo kadha wa kadha ambapo tunafundishwa, na hapa tutapitia machache. Mtume Paulo anasema na Wakristo wa Warumi, mtu uhukumuye unajihukumu mwenyewe. Anaonya juu ya wale watu ambao kwa wana tabia ya kujiona kwamba wao ni bora kuliko wengine, na hili lilitokea. Anazungumza kwa habari ya watu wa mataifa, lakini pia anazungumza kwa habari ya Wayahudi waliojiona kwamba wao ni waadilifu, wanafuata sheria vizuri, kama ni taratibu za Torati wanazingatia, taratibu zote zinafanyika inavyotakiwa, na wakajiona wao ni watu walio salama. Pengine hukumu ya Mungu haitawahusu kwa sababu wako salama. Lakini Mtume Paulo anawaonya, na mara nyingine hata kwetu nyakati za leo ni rahisi sana kujisahau na kufikiri wewe uko salama, hasa pale unapoangalia mwenzako ukaona pengine huyu ndiye amepotea, mimi niko salama. Ama wale waliopewa vipawa na karama mbalimbali wanajiona bora, na changamoto zipo hata katika vikundi vyetu. Mtu mmoja tu kwa sababu amepewa kipawa fulani cha kuimba vizuri, cha kupiga kinanda, cha kufanya kile, basi ili utambue thamani yake, mahali pengine anaweza akakosa zoezi kwa makusudi, ili muhangaike kumtafuta, kwa sababu tu anajua pasipo mimi ule wimbo hautaimbika, ama pasipo mimi kwaya haiwezi kuimba siku hiyo. Si kwa habari ya waimbaji tu, inakwenda katika makundi mbalimbali. Labda wewe ni kiongozi wa uamsho, usipofika basi hakuna atakayefundisha. Labda ni kiongozi wa maombi kikundi fulani, si Morning Glory, isipokuwepo hakuna kitakachofanyika. Sasa neno hili linatukumbusha kuwa waangalifu pale tunapojiona kwamba sisi ni bora kuliko wengine na kuwadharau wale wengine. Mungu anapotupa vipawa na karama, anatupa kwa neema yake tu, na wala si kwa sababu ya bidii yako. Unaweza kudhani kwa sababu nina bidii ya kufanya mazoezi, nina bidii ya kujifunza kupiga kinanda, sijui gitaa, sijui nini, nina bidii ya kusoma neno la Mungu. Si kwa sababu hiyo, ni neema ya Mungu, na anapokupa anataka ujishushe, ujione kwamba umepewa kwa neema na unahitaji kuvitumia vipawa na karama ambazo Mungu amekupatia kwa neema yake. Na sio wepesi kuwahukumu wengine, kwa pengine hakupewa hicho kipawa kama wewe, hakupewa karama kama wewe, na kuona hafai. Ndicho Mtume Paulo anajaribu kuonya. Na hapa katika kuonya kwake anamtazama Mungu mwenyewe kama mfano mwema, kwamba Mungu ana wema, ana ustahimilivu na uvumilivu. Wema wa Mungu wa pekee, maana anawapenda hata wale ambao ulimwengu hauwezi kuwapenda. Anawahudumia hata wale ambao ulimwengu hauwezi kuwahudumia. Akileta baraka ya mvua analeta kwa wote. Na mahali pengine hata wale watu wabaya wamefanikiwa kiasi cha kujenga maswali, inakuwaje mtu huyu wala hajali mambo ya ibada, hafanyi nini, lakini naona mambo yake yanafanya nini, yanakwenda vizuri, biashara yake inakwenda vizuri, kazi zake zinakwenda vizuri. Ni kwa sababu ya wema wa Mungu tu. Na wema wa Mungu unapotutembelea katika maisha yetu ni kwa sababu Mungu anapokuacha anataka upate kutubu. Ndicho ambacho tunasema, kwa sababu wema wa Mungu Unatuvuta tupate kutubu. Kwa hiyo unapoona baraka za Mungu zinakuja kwako, wewe usistahili, ujue ni kwa sababu Mungu ana makusudi mema kwako, anataka utubu, anataka ujishushe. Lakini kama Mungu wetu ni mvumilivu, wakati mwingine tunamuudhi kwa namna mbalimbali, na anavumilia. Sisi wanadamu hatuna uwezo mahali pengine, uvumilivu unafika mwisho. Lakini Mungu tunamkosea kwa namna mbalimbali, tunamuudhi, hatutende yale anayotaka, bado anakuvumilia tu, na anafanya hayo yote kwa sababu anakutaka ufikie toba ya kweli. Hizi ndizo sifa za Mungu. Anataka kutuvuta sisi kufikia toba. Kuto kutubu ni kudharau nguvu na uwezo wa Mungu. Kwa kuto kuthamini haya, tunaambiwa inatupelekea sisi kupokea hukumu ya Mungu, hukumu ambayo haitakuwa njema kwetu. Kwa kutubu tunajileta kwa Mungu, na ni njia mojawapo ya kujiandaa kwa hukumu ya Mungu. Jambo la msingi la kujiuliza sisi wa leo na kipekee sana katika nyakati hizi ni kwa jinsi gani tunaweka uhusiano wetu na Mungu, kujiandaa kwa hukumu ijayo. Kwa jinsi gani tunamkaribia Mungu wetu. Tunaambiwa jiandae kwa hukumu ya mwisho, jiandae kwa hukumu ya mwisho. Maana yake jambo la hukumu ya mwisho ni yakini, itakuwepo, si jambo la kuepukika, itakuwepo. Lakini kwa aliyejiandaa hana sababu ya kuogopa, maana kwake ni jambo jema. Jambo la hukumu ya mwisho kwa kila Mkristo ni jambo ambalo litakuwepo. Na hapa katika lile somo la kwanza anaweka wazi kwamba haya mambo yamefichwa. Yesu anasema kwamba kwa habari ya siku ile na saa hakuna anayejua, wala malaika hawajui, wala yeye mwenyewe amesema haijui ila Baba. Kwa hiyo ni jambo ambalo limefichwa, na anaweka wazi kwamba ni kama wakati wa gharika, jinsi ambavyo maisha yalikuwa yanaendelea, watu walikuwa wakila na kunywa, kuoa na kuolewa. Siku ile ikaja ghafla, gharika ilipokuja wala hakukua, imetokeaje? Ndivyo itakavyokuwa, ni mambo ya ghafla. Na mahali pengine Yesu akasema ni kama mwizi anapokuja kuvamia, hatoi taarifa. Mwenye nyumba angelijua siku mwizi anakuja, angekesha na asingekubali nyumba yake ivunjwe, lakini inatokea tu ghafla. Kwa hiyo anasema siku ya mwisho ndivyo itakavyotokea, na kwa sababu hiyo anatukumbusha kujiandaa, kujiweka tayari wakati wote, kwa sababu hatujui siku wala saa. Tujiweke tayari, tukeshe. Na kukesha kwetu kama Wakristo ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu, kuishi kama Kristo anavyotaka. Huko ndiko kukesha kwetu. Sasa wakati huu ambapo tunatafakari juu ya siku za mwisho, ni wajibu wa kila mmoja kujiuliza, hivi nimejiandaje? Ikatokea kwamba siku imefika, ni leo, nitakuwa upande upi? Yesu akasema siku hiyo atawabagua watu kama vile mtu anabagua mbuzi na kondoo, nyie nendeni huku, nendeni kule. Na anatoa mfano ule ambao diakonia ametoa hapa kwamba kadiri mlivyomfanyia mmojawapo wa hawa walio wadogo, mlinifanyia mimi, mlinitendea mimi. Maana yake anatukumbusha kwamba kujiandaa kwa hukumu ya mwisho ni jinsi pia ambavyo tunashiriki huduma za kidiakonia kwa makundi mbalimbali, na leo hii tumehimizwa habari ya DCC na makundi mengine. Ni kwa jinsi gani tunafanya na watu hawa. Vijana hawa tumewaona ni watu kama sisi, ndio jamani? Tena Biblia inasema tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, si ndio? Kwa hiyo ni watoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, ni kwa jinsi gani tunatambua hilo kwamba hawa ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, Na wito ukatolewa kuwa rafiki wa BCC. Sasa nafikiri kwa kweli bado kazi ndefu, kwa sababu usharika wetu una Wakristo zaidi ya 1300 hivi, lakini tunaambiwa marafiki wa BCC ni watu 300 eti. Yaani waliokwenda kuwa rafiki wa BCC katika hawa watu wazima elfu na kitu ni watu 300 tu. Sisi wengine tunasema pengine kwa sababu Mungu ametupa kila kitu, unafikiri labda pengine si jambo la msingi hilo. Hebu tuone kwamba kwa kweli tunahitaji kuwa marafiki wa watoto hawa. Na bahati nzuri urafiki huo una masharti, ni rafiki. Hata ukasema mimi tu kwa mwezi nitatoa 1000, kwani kuna mtu atakwambia hapana, umetaja kidogo. Ukasema nitatoa milioni, kuna atakwambia umetoa nyingi. Ni uhuru wako. Unachukua ile fomu, unaangalia jinsi ambavyo Mungu anakutunza, unaweza ukafanya nini, kama ni kwa mwezi, kama ni kwa mwaka, unafanya nini. Na hakuna ambaye, mimi naamini, hakuna ambaye hana kitu cha kuwasaidia watoto hao. Kuna ambaye hawezi kufanya chochote kweli? Anyoshe mkono. Mimi Mungu ameninyima kila kitu, siwezi kufanya chochote kwa ajili ya watoto hao. Yupo? Hakuna. Kwa hiyo ninaamini Diakonia Foya, hizi fomu za kuzileta ni kidogo, labda utabidi tena ukatafute nyingine, urudi tena, maana kila mtu ana kitu cha kufanya kwa ajili ya marafiki watoto hao. Na huo ndio kujiandaa kwa hukumu ya mwisho. Kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, mlinitendea mimi. Usitarajie siku moja Yesu atakuja nyumbani kwako ahitaji msaada. Anakuja kwa njia hii. Amekuja kwa njia ya watoto hao mliona leo, Yesu amekuja mwenyewe. Amekuja kwa njia ya nyumba ya mtumishi kule Morikasi, Yesu amekuja mwenyewe. Kuna udiakonia, kuna yatima, Yesu anakuja mwenyewe. Kuna mahitaji mbalimbali, Yesu anakuja kwa njia mbalimbali. Kwa jinsi gani unamhudumia Yesu? Ni vizuri ukatambua hilo, ili asije akakwambia ondoka kwangu, sikujui wewe, bali akwambie njooni, njoo wewe uliyebarikiwa ukaurithi uzima wangu, maana ulifanya moja mbili tatu, nilipokuja kwako ulinihudumia kwa namna moja mbili tatu. Basi Mungu atusaidie sana, ili katika hilo tutambue kwamba Mungu anatupa fursa nyingine tena ya kutumikia kwa njia ya kufanya udiakonia kwa makundi mbalimbali tunayokutana nayo. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen. Wakati huu sasa ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa matoleo, na katika ibada hii tunao Wakristo wenzetu ambao wana shukrani za pekee, watafika hapa mbele kwa ajili ya neno na maombi. Lakini pia tunajua ya kwamba vijana wetu wa kidato cha 4 wataanza mitihani yao kesho. Kwa hiyo tutawaweka pia mikononi mwa Mungu, na wale ambao wana watoto wanafanya mitihani pia wanakaribishwa kufika mbele kuwaweka mbele za Mungu. Ama mtoto mwenyewe yuko hapa anakaribishwa pia, ili Bwana awatangulie katika mambo yao, na wengine wote ambao wana shukrani mbalimbali. Tuimbe 295 fungu la kwanza tunapofika hapa mbele kwa ajili ya maombi.
Milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ndiye uvuli mkono wako wa kuume. Jua litakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu. Pekee Mungu wetu tunasema asante kwa ajili ya watoto wako waliofika madhabahuni mwako kwa shukrani nyingi. Kwa kuwa Bwana umewatendea mambo mengi na ya kipekee sana maishani mwao. Tunakusihi Ee Mungu, wewe ambaye ni asili ya mema yote, ukakutane na mahitaji ya watoto wako. Endelea kuwabariki Mungu, endelea kuwapa nguvu na afya, endelea kuwafanikisha katika maisha, na siku zote waone ukuu na uweza wako. Asante kwa ajili ya kazi zao za siku kwa siku wanazozifanya, za kuajiriwa na kujiajiri, kazi za biashara na sanaa, kazi za mashamba na mifugo, kazi nyinginezo. Mungu, tunakusihi mkono wako wenye nguvu ukakutane nao, ukibariki kila hatua ya maisha. Asante pia kwa ajili ya watoto wako walioko mashuleni na vyuoni. Tunaweka mkononi mwako Bwana, uwasaidie katika masomo yao. Na kipekee Mungu wetu, tunakuja mbele zako kwa ajili ya vijana wa kidato cha 4 ambao siku ya kesho wataanza mitihani yao ya kumaliza. Tunaweka mkononi mwako Mungu wetu, tukikusihi wape utulivu, wape uvumilivu, wape kukumbuka yale yote ambayo wamejifunza, waweze kujibu mitihani yao vizuri na wakapate kufanya vizuri katika masomo yao. Neno lako linasema watoto wako watakuwa kichwa na si mkia, na ndivyo tunavyoomba kwa kila atakayefanya mtihani wake, wafanye kuwa kichwa katika masomo yake. Tunaweka mikononi mwako taratibu zote za usimamiaji na usahihishaji. Mungu akapate kutangulia ili kila jambo likafanyike sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu Mungu utakuwa pamoja na watoto wako. Tunakushukuru pia kwa ajili ya watoto wengine wanaofanya mitihani yao mbalimbali katika vyuo, katika shule za sekondari na msingi. Mungu tunakusihi Bwana ukapate kuwatangulia ili waendelee kufanya vizuri katika masomo yao. Asante pia kwa ajili ya wale waliofika mbele zako kushukuru kwa ajili ya fungu la kumi na shukrani nyinginezo. Tunakusihi Bwana Yesu ukabariki kila mmoja, na pale alipotoa Mungu wetu mzidishie, na sadaka ambayo anaileta mbele zako ikafanye kazi yako, ili wabaki wetu Mungu ufalme wako uenezwe hapa na kote ulimwenguni. Tunaomba Mungu wetu kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Na sasa mpokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake fadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi enendeni kwa amani ya Bwana na mkarudi kwenu kwa furaha.
Toa na kutumika kwa bidii sana kwa kipindi kifupi ambacho alikaa hapa kwetu, tumepokea baraka nyingi. Kwa hiyo tunasema asante sana, na ndugu washirika, tumshangilie Mungu kwa ajili yake. Na kwa ajili hiyo, kwa kweli tunashukuru umemaliza salama, na sasa anaendelea na masomo yake kule Mwika. Miaka miwili ijayo atakuwa amemaliza pia hiyo kozi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba atakapomaliza bado ataendelea kutukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama ushirika, niombe kushika mkono, kukupa alama ndogo tu ya kusema asante kwa kazi njema aliyofanya kwetu na kuwa pamoja na sisi. Basi mwinjilisti, tunashukuru sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa Mchungaji Shirima na baba yangu wa kiroho, wazee wa usharika walioko katika zamu na wale ambao hawako zamu, viongozi wa idara mbalimbali na kamati mbalimbali za usharika pamoja na jumuiya, pamoja na washirika wote. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya ulinzi wake na neema yake ambayo ametupa sisi sote tuwepo mahali hapa. Na nakumbuka wakati naingia, mchungaji aliniuliza una neno la kusema, na mimi nikamwambia sina chochote cha kusema, lakini nimekaa hapa kwa miezi miwili nafikiri na zaidi, nimeandika mengi katika moyo wangu ambayo ningeliweza kusema leo, na nikiyasema yote pengine muda wetu unaweza usitoshe, lakini leo naomba tu niruhusu niseme neno la shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mchungaji, nakushukuru sana kwa kunipokea wakati ambapo nilipangwa hapa na chuo cha Biblia katika department ya muziki kufanya mazoezi hapa. Ni mazoezi yangu ya pili katika kozi hiyo. Nashukuru sana kwa ushirikiano ambao umenipa wewe pamoja na ofisi yako pamoja na watumishi wengine. Ninafahamu kwamba watumishi wote wanaweza wasisikie shukrani hizi, lakini naomba unisaidie kuwafikishia. Nashukuru sana. Nilinilea kama mtoto na kama kijana wenu, na niliona kwamba huduma ni nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Shukrani za pili nazielekeza kwa vikundi ambavyo nilikaa navyo sana, vikundi vya kwaya, kwaya zote kwa pamoja, na ninamshukuru Mungu kwamba walinipokea, na kipekee sana wale walimu pamoja na viongozi wa kwaya walinipa ushirikiano na nilijifunza kweli kweli, nilijifunza kabisa katika yale yote ambayo nilipangwa kujifunza. Nafahamu kabisa kwamba kwa muda wangu kuna vikundi ambavyo sikuweza kufika kwa ajili yao, lakini kwa niaba ya vikundi vyote niseme tu kwamba Mungu awabariki kwa ushirikiano ambao mmenipa. Kama mwanafunzi, tunafahamu kwamba sifa kubwa ya mwanafunzi ni kujifunza. Pia nilishiriki katika vikundi mbalimbali vya kiroho, ikiwa ni pamoja na vikundi vya Bible study, vikundi vya Morning Glory. Nashukuru pia kwa ushirikiano wenu kwa pamoja. Lakini shukrani nyingine nazipeleka kwa washirika wote. Nafahamu kwamba tulikutana katika mambo mengi, katika jumuiya, katika maeneo mengi. Sikuweza kutembea kwa wote, sikuweza kutembea katika mitaa yote, lakini hata kwa wale ambao nilifika tu, nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mlionyesha, na kupitia hiyo na wale wengine wote ambao hawajaweza kufika mahali hapa, na wale wengine wote ambao siku ya leo sitaweza kufika kwao, nashukuru sana kwamba nilijifunza sana. Hitimishe kwa kusema kwamba Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa zawadi nyingi ambazo mmenipa, na sema asante. Sina cha kuwalipa, lakini niseme tu Mungu akubariki sana. Pale ambapo umetoa kwa ajili yangu, basi Mungu akarudishe zaidi, na Mungu aibariki kazi ya mikono yenu. Nami leo nitatoa sadaka yangu ya shukrani, na nimekusudia, nimekuwa na marafiki zetu wa KMC hapa.
Na kwa sababu hiyo nilikusudia kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa kipindi cha mazoezi na nimehitimisha. Kwa hiyo katika zawadi zangu zote nilizopewa leo nitatoa 30,000 na nitaielekeza kama sadaka yangu kwa Mungu katika kwa wenzetu wa BBC. Kwa hayo yote niseme Mungu awabariki sana. Nashukuru.
Tunashukuru kwa Siku ya mwisho inakuja tena inatisha, ndugu yangu we, ni wakati wako wa kukesha kumngojea Bwana. Kama vile usingalijua mwivi ajapo kuvunja nyumba, ndivyo itakavyokuwa siku hiyo Bwana Yesu akija. Tayari ewe mwenzangu kumngojea Mwokozi. Siku ya mwisho inakuja tena inatisha, ndugu yangu we, ni wakati wako wa kukesha kumngojea Bwana. Kama vile usingalijua mwivi ajapo kuvunja nyumba, ndivyo itakavyokuwa siku hiyo Bwana Yesu akija. Tayari ewe mwenzangu kumngojea Mwokozi. Baba wa mbinguni, twakuomba utuokoe katika majaribu, ili tumshinde yule mwovu, tukaione paradiso. Baba wa mbinguni, twakuomba utuokoe katika majaribu, ili tumshinde yule mwovu, tukaione paradiso.
Tuombe. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi yapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatunze, yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na kote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote, nasi tunakuja mbele zako tukikusihi uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni kote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, iongoze katika mema yote, nchi hii iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, wale walio wagonjwa miongoni mwetu, walioko majumbani hawajiwezi, hata wale ambao wamelazwa katika hospitali zetu.
Afya tunaweka mkononi mwako Mungu wetu tukikusihi, wewe ambaye ni Mungu mponyaji, ukakutane na afya zao, ukakutane na maisha yao Mungu wetu, tukiwapatia uponyaji utokao kwako. Asante pia kwa ajili ya madaktari na wauguzi ambao wanafanya huduma ya kuwahudumia watu hawa pamoja na familia zao. Wape hekima na busara, ili Mungu wakati wote watoe huduma iliyo sahihi na iliyopata kibali chako. Tunaweka mkononi mwako pia wale wanaokutana na changamoto mbalimbali katika maisha, changamoto za kifamilia, changamoto za kijamii, changamoto za kiuchumi. Mungu tunakusihi, we Mungu ambaye una majibu yote, ukakutana na watoto wako walio na mahitaji mbalimbali na ukapata kuwajibu sawa sawa na mapenzi yako. Pekee Mungu wetu, tunakuja mbele zako tukiendelea kukuomba kwa ajili ya hali ya hewa. Tazama maeneo mengi katika nchi hii yana upungufu mkubwa wa mvua na imesababisha athari kubwa. Vyanzo vingi vya maji vinakauka, mazingira yamepungua kabisa. Wanyama wanapata changamoto ya kupata huduma za maji na chakula, pamoja na wanadamu watoto wako na viumbe wengine. Mungu tunakusihi, we Mungu ambaye unamwaga baraka zako kwa watu wote, Bwana Yesu ukatupatie baraka ya mvua katika nchi yetu na katika eneo letu la Kilimanjaro na katika mazingira tunamoishi, ili viumbe vyote vinavyoishi katika mazingira yetu vikapate uhai mpya, vikapate nguvu mpya. Mungu tunakuja mbele zako tukiomba, tumekukosea kwa namna mbalimbali, mahali pengine tumeharibu mazingira, ndiyo maana tunapata athari hizi. Ee Mungu tunakusihi utusamehe na kutuhurumia, ili tukapate tena kibali machoni pako. Lakini Mungu tunakusihi tupe hekima na busara wakati wote tupate kutunza mazingira uliyotupatia, maana katika neno lako ulitukabidhi ulimwengu huu ili tupate kuitunza na kuulinda. Tusaidie Mungu wetu hekima itokayo kwako, ili tusiwe waharibifu wa mazingira, bali wakati wote tufanye hayo kwa jina lako. Tunakusihi Mungu wetu kwa ajili ya wale wote walio katika imani, tunaweka mkononi mwako Mungu wetu, wasaidie ili waweze kufikia urithi wa mbinguni. Tunakuja mbele zako pia Baba, tukikushukuru kwa ajili ya huduma ya BCC uliyoanzisha katika eneo letu la manispaa ya Moshi na katika usharika wetu. Mungu tunakusihi, endelea kuibariki huduma hii, endelea kuikuza, inua watu mbalimbali watakaotoa huduma na kuihudumia, inua viongozi wako Mungu watakaosimamia huduma hii, ili wakati wote watoto wako wakapate kupumzika, wakapate kupata mahitaji yao ya siku kwa siku. Bariki kazi zao wanazozifanya mikono, wape hekima na busara ili waendelee kukua katika mapenzi yako. Asante pia kwa ajili ya mwinjilisti Maxon ambaye anaendelea na masomo yake ya muziki kule Geita. Tunamweka mikononi mwako Mungu, tukikusihi, endelea kumbariki na kumkuza, umsaidie katika masomo yake akapate kufanya vizuri na kumaliza vyema. Tukiamini Mungu wetu utaendelea kumkuza na kumhudumia katika mahitaji yake ya siku kwa siku. Tunaomba Mungu wetu kwa ajili yake Yesu Kristo aliyempatanisha na Mwombezi wetu. Amen. Baba yetu
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Bwana Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuagane kwa maneno ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.